Na wanafunzi wote wanafahamu ukifanya udanganyifu kwenye mtihani unafukuzwa chuo. Na naomba nitangaze, waziri hana mamlaka ya kwenda kuingilia chuo kama umefukuzwa kwa sababu ya kudanganya. Chuo kina mfumo wake wa kukata rufaa, utakata kule, ukifika mwisho ngoma imekwisha, umeondoka. Hatusemi hivyo kwa sababu tunataka kukandamiza au kutisha au kuumiza watu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunalinda kwa wivu mkubwa sana ubora wa elimu yetu. Tusije tukakandia elimu yetu hasa waliofaulu kwa sababu ya jitihada za watu wengine kudanganya. Na ukiona kama chuo kimekamata wadanganyifu, ni kwa sababu jitihada zinakuwa za ziada za kujaribu kuwakamata waliofanya udanganyifu. Na mwisho kabisa, narudia tena, mtu yote mwenye ushahidi, mwandishi wa habari, mtu mwingine yote ya udanganyifu aina yote kwenye vyuo, tunaukaribisha ulete moja kwa moja au ulete kama hutaki ufahamike wewe, wasilisha hata ofisini hapa, lete tu bila kuandika jina bila nini, lakini kila tuhuma inafanyiwa kazi.